Jamani, nachoambiwa hii tende ina kitu. Sasa mimi nilokuwa mwenyewe, kama hii tende ina kitu jamani, itakuwaje raia? Raia itakuwaje hii tende ina tende ina kitu hii jamani, tende ina kitu hii.
Kubwa namna hii kama
Sasa hii kwenye mambo ya kitu sasa.
Mbegu ndogo, hebu mulika hapa. Mbegu ndogo, mtende Huo.
mtende huo. Ushaambiwa ina kitu.
Ina kitu?
Kumbe.
Kumbe.
Wewe ulokuja na mumeo ndo utaelewa kama ina kitu gani. Tulichoambiwa hii tende ina kitu.
Tende, Tende nyama.
Sasa mimi nilokuwa single, nilokuja single humu ndani, sijui itakuwaje.
Takutafutia Mwarabu wa Qatar.
Wewe sasa ndugu yangu.
Yaani huyu lazima utoke na Mwarabu huku.
Aka, huyu kashakula Mtume.
Mwenye madhahabu. Tusemeni amin.
Sasa huyu alokuja na mme wake kashakula mitende mitano na hicho kitu jamani, sijui itakuwaje.
Tunatishana.
Mimi ndo kwanza na ya pili, sijui itakuwaje jamani. Hii tende ina kitu.
Mule mule anakuja anakula tano huyu.
Alafu amesema hiyo ni nini? Alkasusu.
Alkasus, alkasus mujarrab.
Jamani, alkasusu. Alkasusu ya huku sio kama ile
Sio kama ya da. Nachanganya unga wa ngano sijui wa chapati wa nini, a a.
Alafu Plus tende.
Maharage. Basi afu tende za huku sio kama za da. Mjue kabisa mkome.
Manara jiandae.
Sio
Naomba upumzike baadaye una
Hello? Fruit salad? Fruit salad. Oh, sorry, sorry.
No.
Fruit salad and the apple juice.
Ah, it's finished already, sir. Already. Closed already.
Jamani, Wakatari wamenishinda tabia kweli, wakatudisainia kimnani, sijui huyu mbwa, sijui tembo, si tembo, sijui kitu gani si jamani, nimewaambiwa wanifundishe, lakini wanaambia hivi itachukua muda, ningejua mambo kama haya jamani, si ndio bwana tena, nikimwona anakaribia kuja nyumbani namwekea kama hivi kimbwa au niwaambiwa nitengenezee design cha love love rahisi bwana.
Nguo kwetu umechukua kinani kali kwa tutaikuwa
Kitu hatari.
The most successful and longest serving Portuguese coach of all time. On his touch, taken on by Bentancur. Doesn't have too many options here, but might go on his own. What a run! Diogo Costa out to save Portugal.
Hata jambo.
Good.
Yeah, so good.
Kiss my hand. No, let me kiss yours. Kiss? No, it's not a problem. This is Tanzania. We show love. Kiss. Wow. Mtoto kanielewa, mtoto wa Kipogolo. You good, eh?
Yeah.
Wow. Yeah. This is Qatar.
Yes.
The beauty of Qatar, is it?
Yeah.
I like you. Thank you. Hey, mtoto, how are you?
Yeah.
2022. Hello, give me five. Well, welcome. You good? Ma, كيف حالك؟
الحمد لله.
الحمد لله. كيف حالك؟ Eh, bwana, hii yote ni ziara ya kuja Qatar na Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Hey, do you download Wasafi application? Make sure you download Wasafi application, okay? Hawa ni mashabiki na wafuasi ambao wanafuatilia kombe la dunia kama sisi, na nipo hapa kuwaambia wahakikishe wana download application ya Wasafi Bet ili waweze kupata zawadi, lakini na wale wa nyumbani Tanzania wapate safari ya kuja Qatar. Wasafi Bet, mkwanja kila bet. My brother from another mother yuko hapa and have fun. Hala 2022. Hello, give me five. Well, welcome. You good? Ma, كيف حالك؟
الحمد لله.
الحمد لله. كيف حالك؟
E bwana, hii yote ni ziara. Nimeanza safari kutoka airport mpaka huku tunaelekea, tunaliacha jiji, sijaona duka la dawa. Yaani kusema wanauza Panado, wanauza Marela Queen, wanauza Quinini, hakuna. Hakuna. Wenzetu hawaumwi malaria huku, hakuna malaria. Mmeona daraja tumelivuka hilo Kijazi, kama la kwetu tu, halina tofauti. Wale wanaotoka wale watu ambao ndugu zangu wa Kigamboni mnaziona hizi, hazina tofauti na nyinyi. Kikubwa nataka nijihakikishie, je, kweli maduka ya dawa hayauzi Panado au hawauzi Marela Queen? Mnazikumbuka Marela Queen eh? Nataka nifuatilie, nitawajuza ndugu yangu. Hii ni usiku wa Qatar day one. Usiku wa Qatar day one. Nimesema kila ninachokifanya nitawajuza. Toka nimeanza safari. This is Qatar. This is Qatar, my brother from another mother. My brother from another mother. This is Qatar. Oh my God. Stop! This is Qatar, my brother. This is Qatar. This is Qatar, my brother from another mother. Asante Mwambino. Asante Mwambino. Asante Mwambino. Una mambo yako, lakini kuna mambo mengine mazuri kama haya umeyafanya kwa udhubutu sana. Ah! Jamani, Katari saa hizi ni saa 10 na dakika 16. Sijajua Bongo ni saa ngapi. Saa 10 na dakika 16 na kwenda kwa Sharifu. Nimeitwa ikulu ndogo ya Sharifu. This is Qatar.
Umeona lile kama boksi la zawadi lile? Lile kama boksi la zawadi. Lile sio boksi la zawadi. Ile ni station ya train. Kwa mtu ambaye yuko hapa, amekuja hapa sehemu panaitwa Katara. Ndani ya Qatar kuna sehemu panaitwa Katara. Ni eneo la watu kuja kuenjoy, kupiga picha, kupunga upepo na vitu. Kuna beach place pia. Lakini ukiona pale ile ni station. Ukishamaliza mnaingia kwenye treni, mnaendelea na mambo mengine, treni ya chini chini. Au sio bwana? Karibu Qatar, karibu Katara. Naitwa babake na Levo. Hapa ni sehemu ya kuenjoy tu. Ukienda kwa nyuma huko, nyuma ili fence ndio ambapo amefikia Messi. Waonyeshe fence babu. Huko ndipo alipofikia Messi kwenye hoteli inaitwa CH Club. Twende baba. Let's go. Ukiwa hapa Qatar utakuja sehemu panaitwa Katara na utakutana na ndugu yangu hapa kutoka Kenya. Nimeshawaambia ni wa Kenya, ni watu ambao wamepata nafasi kubwa sana hapa Qatar katika mambo ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa sawa. Lakini ukiangalia nyuma yangu hapa Katara kuna hoteli ile pale. Ile hoteli ndiyo hoteli ambayo amefikia mchezaji mkubwa kabisa duniani, anaitwa Messi. Messi kwa inaitwa ile hoteli? Inaitwa Chedi Katara. Iko hapa ndani ya kieneo kinaitwa Katara, ndani ya Qatar. Pale ndio alipofikia Messi. Sasa kama Messi kafikia pale, na sio Messi peke yake, na rais wa FIFA na yeye kafikia hapo, au sio bwana? Hiyo nyeupe yote mpaka kule nyuma. Very nice. Bwana ndugu yangu, basi unafaidi watu wa Kenya. Nakubali. Ndugu yangu hapa, yeye ndo kazi yake hapa kuhakikisha mtu yote hakanyagi kanyagi kifarafara hapa. Hapa pana ulinzi, ni private beach. Njoo onesha. Ni private beach. Ni private beach hapa Katara Club hapa Qatar. So thank you God. Nimekuja naenda kwenye hoteli ambao amefikia Messi. Mimi babake na Levo niko hapa Qatar, na wewe ukija hapa Qatar, njoo hii sehemu ambayo kupeleke sehemu inaitwa Katara ndani ya Qatar. Ndio sehemu pekee utakuja, kuna upepo mzuri, utaenjoy. Kuna sehemu nyingi za kukaa bure, free kabisa, unaenjoy ndani ya Qatar. Ukiwa tembea tembea hapa Qatar, nikaambiwa kuna sehemu ambapo huwa wanauza wale ndege wanaitwa Falcon. Falcon wanauzwa hapa Qatar. Ukiangalia maeneo haya ni maeneo sasa yametulia, tunazidi kuondoka sehemu za Uswahilini, tunakuja sehemu ambapo wametulia, lakini eneo hili la Souq Waqif wanasema maeneo haya ya karibu. So njoo uone sehemu wanapouza Falcon.